Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa nafasi hii. Naomba Mungu utawale, unitumie, maana mimi ni chombo, na kila roho yenye kuinuka kupinga utumishi kwa ajili ya kazi yako ishindwe. Katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Naomba Mungu utamalaki na utawale, unitumie, maana mimi ni chombo kwa ajili ya neno lako Baba. Liwafikie wengine, wainue na kuwapa tumaini wale wamekosa tumaini, na liwaokoe wengi waliofungwa na ibilisi Shetani, ili wasikubali Kristo kwamba yeye ndiyo Kristo Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Tutaenda leo kupata neno la leo kutoka kitabu cha Mathayo chapter number 14 kuanzia 22. Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 22 kuendelea. Na wakaribisha wote ili tuweze kusikiza neno la Mungu linasema nini kwetu wale tuliamini. Nasoma, inasema 22, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. 23, naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuweko huko peke yake. 24, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mpiso. 25, hata wakati wa saa ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. 26, wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28, Petero akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29, akasema, njoo. Petero akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. 31, mara Yesu akaunyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? 32, nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. 33, nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. 34, na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti. 35, na watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. 36 ya mwisho, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa waliponywa kabisa. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili katika kitabu cha Mathayo limesema kuhusu Yesu vile aliyekuwa katika mkutano, na yeye akawaambia wanafunzi waende mbele yake. Kuna neno alitumia hapa kwamba aliwalazimisha. Hivyo walitaka wakae na yeye, lakini mahali popote mkubwa anakuja, wadogo wanatangulia mbele ili kutengeneza njia. Hata Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza, kuna vile aliulizwa akasema, mimi ni Yohana Mbatizaji, nabatiza tu kwa maji, lakini kuna yule anayekuja nyuma yangu aliye na nguvu zaidi, maana nimetumwa nitengeneze njia. Na hapa maandiko imesema kwamba yeye aliwalazimisha watangulie mbele.
Wapande chomboni ili waende kwa njia ya maji, watangulie mbele. Biblia imesema Yesu akabaki nyuma apige kwaheri kwa wale aliyekuwa anahubiria neno ambao ni habari njema. Biblia imesema yeye mwenyewe alipomaliza kuwaaga alienda farakani, akakaa kando kidogo, yaani alijitenga na wao ili aende aombe peke yake. Bwana apewe sifa. Na wale wakaendelea na safari, yeye akaenda kando ili aombe akiwa peke yake. Hivyo inamaanisha kuna kipindi inafika hata wewe inastahili uingie mahali ujifungie, umulilie Mungu peke yako pasipo mtu mwingine, maana kila mtu anajazwa kulingana na neema ile aliyepewa na Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye alijua ametoka kwa mkutano, ameombea watu, amehubiria watu, nguvu zimemtoka, anataka aende ajazwe akiwa peke yake bila kuwa na wanafunzi, maana watamuuliza uliza maswali wakati yeye ameachilia roho kwa Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akaomba, Biblia imesema kukafika jioni, na vile kulifika jioni akawa amepanga kurudi, akawaona bado kule kwa mto hawajafika bado, lakini upepo umewasonga. Lakini yeye Biblia imesema kule kuomba alitiwa nguvu, sasa anatembea juu ya maji akiwaendea. Petero alipoona, Biblia imesema yeye akasema, kama ni wewe niamuru nije kwako na mimi nitembee juu ya maji. Uliza mwenzako, unaweza tembea juu ya maji? Uko na imani? Muulize, uko na imani ama wewe ni muoga? Bwana asifiwe. Si aliambiwa njoo? Biblia imesema wakati aliambiwa njoo, alitembea juu ya maji kidogo tu, lakini hakuenda mbali. Bwana apewe sifa. Kwa nini hakuenda mbali? Aliona saka. Alipoona upepo unakuja, alikumbuka hata huko ndani tumeteseka sana, tena hii imenikujia nikiwa peke, sasa nakufia hapa. Nafanya nini? Nakufia hapa. Biblia imesema akapiga yowe, kwa maana aliona saka. Bwana asifiwe. Kama angeona masaka vile Yesu alimwambia njoo, angeenda na ujasiri, angefika kwa Yesu bila wasiwasi, lakini yeye aliona saka akaogopa mpaka akapiga yowe. Ilibidi kwa sababu amepiga yowe, Yesu aingilie ndiye amshike mkono asizame. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna mahali ambapo hakutakikani uoga kabisa, ndiposa imani yako ikamilike. Lazima ukatae roho ya wasiwasi, roho ya uoga, roho ya masaka, na umwambie Mungu, vile uliniokoa, nipe roho ya ushujaa na ujasiri wa roho. Kuna wale wakiwateka kidogo, haoni Kristo, anaona kaburi, anaona kifo. Mpaka anauliza jeneza siku hizi ni pesa ngapi? Anaona tu anaenda. Utaenda tu. Ukianza kuwaza hivyo ujue unafanya nini? Maana ni roho inakuonyesha utaishi, utaenda. Ukianza kuwa na hiyo masaka, basi hautakamilika katika imani. Lakini vile unanitazama, vile unanisikiliza leo, wewe uamue na useme vile leo hilo neno limenipata, sida zile napitia, nimekataa uoga na nimejua mbele mimi nitatembea kama Yesu alitembea juu ya maji, kama Petero alitembea juu ya maji, akaona masaka akaogopa, ndiye akazama. Kwa hivyo ukatae uoga, usizame. Kiwa muoga utazama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika uokovu, kama ulitambua ni Yesu, usiogope. Jua yeye ni Simba wa Yuda na ako pamoja na wewe. Hata kama watu watasema nini, si lazima wote wakusifu. Kumbuka walimkataa mwana wa Mungu, wewe ni nani? Watakuingilia na waseme umekuwa devil worshiper. Devil worshiper ndio wako, lakini wewe hujakuwa hiyo. Lakini watakuingilia ili wafuruge imani yako. Lakini ujumbe wa leo, usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe. Hata kama umepimwa hospitalini, umeambiwa huu ugonjwa tutajaribu, hakuna dawa, usiogope. Yesu ndiyo dawa. Kama wao wameshindwa, wewe utaenda wapi? Yesu peke yake ndiye dawa. Hapa maandiko imesema alikuwa anatembea vizuri kama Yesu juu ya maji, hata yeye anatembea, akakosa imani, akaanza kuzama.
Wewe ulifikiria pale unafanya kazi watu wanakupigia kelele, unafikiria hapa ni kanisani? Hapa si kanisani, ni kazini. Lazima upambane na hao. Hapa ni kazini. Wengine wako na miungu kwa mifuko, wengine walienda wakazikwa msituni, kichwa peke yake ikapaki, wakarambwa na wanyama wa msituni. Wako hapa wanataka wapewe supervisor, wapewe human resource manager, na wewe uko hapo umeokoka, Yesu ni Bwana, watakutingisa. Na wewe utawatingiza ukisema hapa niko na Yesu ambaye anaweza mambo yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukisimama na hiyo imani utashinda. Lakini ukiogopa kama wao, hata watakuja wakujaribu wakuambie siku hizi Biblia peke yake haisaidii. Tuende Kitui ama Musoma kule Tanzania. Mwingine hata atakwambia ametoka huko, ametengenezwa, mambo yake ni mzuri. Ndiye aone ni kweli uliokoka ama unajificha kanisani, akunyakue. Ndio na wewe uone, lakini anakaa vizuri. Kwa hivyo kwa Yesu ni kama bado mambo kuwa mzuri. Bwana asifiwe. Kama uliamua safari ni Yesu, mahali popote pale unaenda, lazima ujue kuna wale watakufanya uogope ili uwaachie nafasi. Maana ni pepo hiyo ndiyo ilifanya Petro aogope, asiendelee kujazwa na Roho, asiendelee kuinuliwa kiroho, asije akamkaribia Yesu. Ikamuonyesha uoga, ikumuonyesha Yesu. Yeye angesema kama Yesu amesema niende, hata hiyo upepo haitanitisa. Angeendelea kuenda tu akijua mbele ni Yesu ameniita, si upepo, wacha niende. Lakini alipoona hiyo upepo inakuja, Biblia imesema aliogopa. Na alipoogopa tu alianza kuzama hapo hapo. Kwa maana yule aliyemuita ako na nguvu, ako na uwezo na mamlaka. Kwa hivyo yale mambo unafika mahali unasema mimi naona nimesukumwa sana hapa kwa biashara, nimesukumwa sana hapa kazini, nimesukumwa sana, inaonekana nitajaribu njia ingine. Ni gani? Maana njia ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Njia ni Yesu peke yake. Kuna mahali unaweza katalia na Mungu hataki. Bwana apewe sifa. Wewe omba, Biblia imesema Yesu akaenda kando ili aombe. Omba ndio Mungu mwenyewe akuonyeshe hapa ninastahili, ama Mungu unataka kunitoa vile uliambiwa Ibrahimu atoke ndio mbariki. Mahali hapa naweza katalia na nipate si mahali pazuri pa kukaa. Naomba Mungu nifunulie kupitia kwa nguvu ya maombi, vile Biblia imesema yeye Yesu aliomba ndiposa akajazwa nguvu ziweze kumsaidia atembee kwa maji. Nisaidie kuniulizia mwenzako, unaomba mara ngapi kwa siku wewe? Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Uoga ni mbaya. Kuna siku nimepanda na mzee mwingine gari, akaniambia ako na driving license kwa nyumba, alienda driving school. Lakini siku moja kitu hawezi kusahau kwa maisha yake, mpaka vile anaenda kuzeeka hivi, hawezi kanyaga gari ati anaendesha. Karibu akufe zamani. Nikamuuliza ulienda driving school ya nini? Nilipotoka huko, unajua unaenda kufanya mazoezi ndio uwe na uzoefu wa kuendesha gari. Ile kitu nashukuru Mungu, mbele yake kulikuwa na mandisi. Alipita nayo yo, ndiyo ilikuwa breki, angekufa. Kwa hivyo kutoka hiyo siku aliniambia hata mimi saa hii kwa akaunti yangu kuna pesa naweza nunua gari, lakini siwezi. Unaona Mungu ndiye alinisaidia akaweka hiyo mandisi mbele, ningekufa. Nikamuuliza, kwa hivyo ukienda avatari, aliniambia avatari akomboe abebwe, lakini si atiendeshe. Unaona uoga ilimfanya sasa mpaka akiona gari hivi anakaa mbali na hiyo gari. Hata hawezi kanyaga kukaa kiti ya dereva, hawezi, maana alitiswa zamani. Sasa hawezi kanyaga hapo. Bwana apewe sifa. Hata wewe ukienda kufanya miradi mbalimbali, usifikirie hapa ni kanisani. Watatangulia wachawi wa kutisa. Wakitangulia waambie ni hapa na nitachenga na niko na Bwana ndani yangu. Kwa maana hiyo uoga itakufanya ukae maskini milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali utaenda ukitiswa kidogo unasema hapa naona nitakufia hapa, unatoka. Unaenda kwingine kwa sababu hiyo pepo ya uoga sasa imekutawala. Kila mahali utaenda itatangulia mbele, hata katika ndoa. Unaona hata hii ndoa itakuwa kama ile ingine. Wacha nitoke, naona nitakufia hapa. Bwana asifiwe. Ni ile roho ya uoga.
Imekutawala, iliyefanya Petero akazama akapoteza imani. Mpaka Yesu alipomshika mkono, Biblia imesema alimwambia, hewe mwenye imani hapa. Hakuwa na imani. Kuna watu wengi naona mnatizwa kazini. Hata mwingine anakuambia nikienda nyumbani nikirudi utafutwa kazi. Utaelewana na wakubwa hapa. Wewe mwambie uende mahali. Huko hapo mahali umesimama, nikwambia Yesu uko aone hii mtu. Hivyo tu unaenda nyumbani kufanya nini? Unaharibu fare na Yesu wako ndani yako. Na ako ndani yako. Biblia inasema amjui ninyi ni hekalu takatifu ya Mungu. Kwa hivyo ako ndani. Hebu niona wale wameamini ako ndani. Usitishwe ati mtu anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani kufanya nini? Mwambie hata saa hii endeni. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio imani. Lakini akiongea hivi unajikunja unasema kwa hivyo hata unaanza kuomba unachange maombi. Mungu unisaidie hapa ni kubaya. Hii mwezi sijui kama nitamaliza. Sijui kama nitalipwa, limetangaziwa. Hiyo ni uoga na utasibu. Bwana apewe sifa. Wewe enda kanyaga hapo na useme, hata kama wale waliotangulia wamekufa kwa sababu ya hiyo ofisi, kwa sababu ya hiyo mahali, wewe usiogope. Mwambie Mungu, mimi sitaogopa, maana najua niko pamoja na wewe, na wewe ni Simba wa Yuda, na kwako unaweza mambo yote. Unaogopa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni biashara umeweka mahali, ukisikia huyu mtu amepita hapa, ni vile historia yake si mzuri sana, unasema amenimaliza. Amenimaliza, kama amepita hapa amenimaliza. Mpaka unapanga sasa amenimaliza. Utamalizwa kwa maana umekataa kuamini Yesu. Bwana apewe sifa. Unajua ukimwamini Yesu lazima uitise roho ya ushujaa ndani yako ili kutawale. Usiogope yale mambo madogo madogo. Unaona yale madogo yaliyefanya Petero akazama, ukatae hayo. Aliona anazama akaitana. Hiyo ndio ilimsaidia. Kama angenyamaza kidogo hata angebaki huko. Lakini aliitana akajua yeye amelemewa, hataweza kuendelea peke yake. Hata kama ni nini iko mbele yako, Yesu ndiyo mshindi, Yesu ndiyo mkuu. Wewe mwambie, ninajua kama wewe uliniita na mimi nikakubali kuitika, unishike mkono milele yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ile kitu mnafaa kujua, shetani akiona umetangaza msimamo atakuondokea. Atakuondokea kabisa. Hata anapita ambaye anasema huyo waachana naye. Kila mahali anasema ni huyo, waachana naye. Sababu wewe ni mtu wa msimamo. Yamuone wale watu wa fitina wakijua kwako unapenda fitina, bas mikutano yote, sababu fitina inapendwa hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kushinda vita yote, lazima ukatae hiyo roho ya mashaka, roho ya wasiwasi, na umwambie Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu. Hata kama leo sina kitu, hata kama leo sina kazi, hata kama leo mimi ni mgonjwa, hata kama kuna mambo naona mazito mbele, wewe ndio dawa, wewe ndio unashinda, na mimi unisindanie. Kwa hiyo njia utashinda vita kabisa. Biblia imesema kulikuwa na upepo mkali, lakini Petero aliposhikwa mkono wakaenda pamoja na Yesu wakitembea juu ya maji, maana Yesu alimshika mkono. Walipokanyaga na kuingia ndani ya kile chombo, pahali yote ikatulia. Tupie Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Yesu akatuliza bahari, bahari pale kukawa shwari, wakaendelea sawa. Biblia imesema wakafika ile nchi ya Genesareti. Walipofika mahali pale, Biblia imesema neno mzuri hapa. Wakati wenyeji wa nchi walimtambua ni Yesu, walifanya nini? Tumesoma na nyinyi hapa. Wakati walitambua ni Yesu na amefika kwetu, walifanya nini? Waliweka watu wakawatuma wengi, wakawaambia nendeni haraka, Yesu amefika. Enda mtafute watu wenye wako na shida, mapepo, magonjwa, shida mbalimbali, muwalete kwa Yesu ili na muwaambie waenda wamuguse. Bwana asifiwe. Waenda wamuguse fast, si waombewe. Waenda wafanye nini? Wamuguse fast. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, unapenda kupeana nguo zako zinavaliwa na mwingine alafu unaletewa? Muulize.
Mwambie basi kuanzia leo uache. Kama ni kumupea umupee kabisa. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu ndiye anajua roho, lakini wewe unaona kwa macho hii ni pesa yangu. Lakini ujue Mungu ndiye anajua pesa wako ni nani. Bwana asifiwe. Wewe utapeana hiyo nguo utaisa kabisa, kiroho, kimavazi, kipesa, hata kijamii utamalizwa. Kwa nini ya Yesu wanasema iende iguswe? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu iko na uwepo, iko na nguvu, mwenye ameifaa ametumwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe mwingine akuombe nguo aende afae, kumbe yeye ni mchawi. Hiyo ndiyo anafaa, anafanya mikutano yote usiku wote. Alafu anarudisha na kuambia ilinisaidia kwa safari, hata hakuenda safari ya maana. Sasa ukivaa unasikia mwili inauma, unasikia ni joto, ukitoa unakuwa sawa, unapona. Unashindwa ni hii nguo kwani kumeendaje? Na unajua iko na giza sasa, utajua haraka pengine. Uombe Mungu na umwambie niko wapi? Nguo hii ni yangu, siku hizi nikivaa moto inawa ni nini inaendelea? Umetembelewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ni kumsaidia mtu, mnunulie ama yako ile amempe kabisa. Kama lakini si atienda utanirudishia. Hiyo mambo ilikuwa zamani. Sema yote ilikuwa zamani. Na ize hivyo mambo ya zamani. Bwana apewe sifa. Kama unataka uendelee mbele, hata wanafunzi hivyo hivyo. Mwingine akiwa na hiyo roho atatembea, anakuambia leo nitavaa hii sweta yako, leo nitavaa hii, mpaka uambukize roho, kama ni ya uchawi, kama ni ya devil worship, kama ni roho ya ujinga. Sasa utakuta sura yote inalala, hakuna kitu inasikia, kwa sababu na pepo mpya imeingia, lakini itashindwa kwa maombi. Kama Yesu alienda akaomba ndiye apate nguvu atembee kwa maji. Wewe unalala tu, unastuka ni asubuhi, hata unaanza kuimagine niliomba kweli jana nilipokula, unaanza kujiuliza asubuhi maswali, sijui vizuri. Mpaka kama kuna mwenzako unamuuliza, unaonaje jana tuliomba kweli? Bwana asifiwe. Ama tulilala tu ni asubuhi. Bwana apewe sifa. Siri ni hiyo tu, maombi. Kama wewe umependa kuomba, enda uone ile siku umelala pengine ukaamuka ukaenda huku kuomba, uone tofauti. Ndio utajua ile kitu na ubiri hapa ina muhimu na nguvu gani. Bwana apewe sifa. Maombi iko na nguvu. Maombi inatingiza milima. Maombi itakufanya upone. Maombi itakufanya ufunguliwe. Maombi itakufanya uoga hiyo roho ikuondokee ili ufikie baraka yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa walipomtambua Yesu, walipotambua hapa kuna nguvu, waliendea wengine. Wewe ulipopona, wewe ulipobarikiwa, wewe ulipopata kazi, wapi wengine wale walipasa habari? Kwa nini wewe ulitaka ubarikiwe peke yako? Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, wewe ulionyesha wangapi hapa? Sababu wewe umebarikiwa hapa, ulionyesha wangapi? Kuja tuende. Biblia imesema yeye akaenda, wakakusanyana wengi, wakaanza kuita watu, tumuendee Yesu, ako hapa chini, tumuendee. Wakawa wengi. Lakini wewe unafanya hivyo, kama wewe ndio wakuambia wengine msiende huko, badala ya kuteremka mpande juu, muende kona hivi, muende hivi, hiyo kona mnaenda wapi? Bwana apewe sifa. Mwisho watakakuja kujua, watakucheka. Kwa sababu mtapatana hapa. Ndiye mwenzako tutapatana hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuangalie kulingana vile neno limesema. Kama we ni muoga, lazima ukatae hiyo roho kwanza, ndio usiendee baraka zako. Hata kama kuna wale wamewekwa na hiyo roho ya fitina hapa kazini, wanakuchochea wanakuambia hata tumesikia unafutu, na kumbe ni uongo. Wewe hata hakuna mwenye anaongea habari yako, lakini kwa sababu ya uoga unasema oh, wamesema watanifuta oh. Mpaka sasa ufanye kazi. Kama ni kwa mjengo ukiambiwa leta kijiko na sukuma wheelbarrow. Mpaka vile anakuwa pia siku kusukuma wheelbarrow wewe. Ni nini mbaya leo? Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu umetiswa utatolewa hapa. Sasa hiyo mambo imekuingia, unaona ninaenda. Ninaenda mpaka huna mwelekeo. Bwana apewe sifa. Ujue kama uliokoka, ule uokovu wa ukweli. Mtu ambaye ameokoka sio mtu wa kutingisa rahisi. Yeye ni mtu amejua kulinda kitu inaitwa imani. Bwana apewe sifa. Anajua mbele yangu kwa sababu ninaye Yesu, Simba wa Yuda, sitakubali kutingizwa na kitu yoyote.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe usipochunga, ukitisa, kuna wale wanatizwa mpaka wanaacha kazi. Nasema huko ni kubaya. Kama unatizwa mpaka unaacha kazi, uombe uokovu. Uombe fresh. Uanze safari vizuri, kwa sababu hakuna mahali imeandikwa ukae hivyo. Biblia inasema tufanye kazi tubarikiwe. Na wewe unaogopa hao watu, unatoka huko. Unafikiria baraka zitatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Na hii nyingine bado utaipata, na hii itakuwa tu namna hiyo, kwa sababu umesaa kubali hiyo roho ikutawale. Lakini nimekemea leo katika jina la Yesu, hiyo roho ishindwe ili wewe ufunguliwe. Maana Biblia imesema Yesu akatembea juu ya maji kwa imani. Petero akasema kama ni wewe niruhusu nije, naye akatembea kwa imani. Sasa wewe unajua unaweza enda uanze hata kujenga nyumba, ikifika katikati wanatuma mchawi mmoja anakuja hapo ili akutise uache kujenga. Anakuambia nimesikia kuna watu wale wa area hii wachawi wamekutana na wakasema ukimaliza hii nyumba utakuja kuletwa kama wewe ni marehemu. Usimamize hii nyumba kwanza. Na wewe unafikiria, kwa hivyo unaogopa kukufa. Unasema watu wakikuuliza unaanza kujitetea, pesa iliisha. Pesa iliisha. Ilikuwa ya Aroni. Pesa iliisha, nitakuja tena. Na ni kutiswa, umetiswa ndio uache kuendelea ile kitu ambao Mungu amekufungulia ufanye, kwa sababu umeogopa hao wachawi. Bwana apewe sifa. Kumbuka neno moja. Awe ni mwanafunzi aogope, hata kama ni mwerevu namna gani, ataanguka mtihani. Kwa maana anaogopa hata askari wale wanalinda hapo. Anaogopa hata mtihani inakuja na karatasi mpya. Anaona wa leo tumeisha. Basi anaisha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wewe ukisikia sauti ya Mungu kwamba utainuliwa, lakini unaanza kuimagine hii wiki yote ni kama sijaona mafanikio vizuri, nitainuliwa kweli? Uko na masaka, hauna tumaini, hauna imani, kubarikiwa ni ngumu. Bwana apewe sifa. Lakini leo wacha tuombe Mungu wa mbinguni kama vile alisika Petero mkono, na sisi atusike mkono, kila kona atusike mkono, ili roho ya masaka na wasiwasi aiondoe kulingana na neno hili, ili tuinuliwe mbele ya Bwana, tuje tushuhudie na tuseme hakika tumemuona ametusika mkono kwa ndoa, ametusika mkono kwa biashara, ametusika mkono kwa magonjwa, ametusika mkono kwa kila mahali, hata kwa kazi ya mkono. Mungu akusike mkono, usisame. Unaona Petero alijua peke yake lazima atasama, maana amekuwa na masaka, amekuwa muoga, basi akatambua peke yake atasama. Ndio maana alimuita Yesu. Na wewe mahali popote pale ambapo umeingiza uoga ukaona unasama, nataka niite Yesu ili akusike mkono, ili akutangulie, mkitembea pamoja naye hautasama tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye akasema ninasama. Alipoona upepo unakuja kwa kasi, aliogopa, akaogopa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo roho ya uoga ni chanzo ya umaskini. Utatizwa hata uache nyumba yako, waambie nyumba tumesikia iko majini ndani. Ukiendelea kukaa hapo utakufa. Sema katika jina la Yesu, majini yote itakufa. Na utaona utakuwa mshindi. Wakishajua wewe ni muoga, utatiswa tiswa kila mahali. Kwa nisikitaka sometimes. Bwana Yesu apewe sifa. Hata burudi hautanunua, utaenda kununua unaambiwa hapa tulisikia imenunuliwa mara mbili. Na unasema oh, burudi zote za Nairobi, Mombasa na ni mbaya. Sitanunua. Hii pesa wacha nijienjoy. Bas, mwishowe hautapata. Kwa sababu gani? Wewe ukitishwa unakubali, unaenda. Hata uokovu iko namna hiyo. Mnaweza kuwa na mtu kanisani miaka 10, akiingiwa na roho ya uoga ya kuanguka. Usipokuwa wewe uko na roho ya usujaa na uko na roho ya uoga kama yeye, mtaanguka na yeye. Atakuangusha hata wewe. Atakutoa katika neema ya Mungu ili usibarikiwe. Lakini lazima utangaze msimamo. Bwana apewe sifa. Lazima utangaze msimamo na useme hakika kama ninaye Yesu, kama vile Petro alisema, kama ni wewe Yesu, niache nije. Kamwambia ni mimi, kuja. Alipokuja si alisema, kwa sababu aliogopa.
Ni wangapi waoga? Si kupenda kwako ni saitani. Oh, iko mtu mwingine ameinua. Na iko mwingine hapa anainua hivi. Inua vizuri. Roho ya uoga usifiche, itakuangamiza. Wanaongezeka. Bwana apewe sifa. Unajua hiyo namba imeinua ni kidogo kulingana na macho yangu ya roho ya ndani natazama nyinyi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo roho ndio chanzo ya umaskini. Unataka kufanya kitu na kuambia hii ukifanya utakufa. Watajua wewe uko na pesa, wale wachawi watakuroga. Alafu unawacha unasema wacha hiyo pesa ikae. Hiyo pesa ikikaa inapata shughuli nyingine inapotea hivyo. Ile vision yako, yale maono yako yanapotea. Ndio maana unaweka hata agano, unamwambia Mungu, mwaka hii nimeweka agano na nimetoa sadaka ya agano, simame na mimi. Mpaka unashangaa mwaka ikiisha ile vitu niliandika kama 10, kwa nini hata moja haikufaulu? Kama wewe ni muoga na Mungu amekupa pesa, unaenda ukiimba hivyo ukisema utakufa, atakubariki saa ngapi? Maana una masaka katika safari ya imani. Hauna imani. Lazima uwe na imani na useme ya kwamba mimi pale mbele, hata kama milango imefungwa, naomba Yesu anisike mkono na mimi nitembee juu ya baraka zangu, nitembee kwa njia zangu, nione neema ya Mungu hata kama kuna vizuizi mbele. Katika jina la Yesu, hiyo vizuizi ishinde. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuombe Mungu ili atume Yesu, ili Yesu atusike mkono, milango mpya ifunguke mbele yetu katika jina la Yesu. Maana Biblia imesema dhoruba yote ilikuwa inawasumbua wanafunzi ilitulia katika jina la Yesu. Tusimame tuombe ili hiyo roho ya masaka, roho ya wasiwasi, roho ya kukuzuia usifikie uokovu kamili, Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu umejaa neema na rehema. Biblia imesema Baba, wewe ni Mungu mwaminifu. Yesu alipoomba alitiwa nguvu, ulimtia nguvu akatembea juu ya bahari. Biblia imesema Petro alitembea vizuri, lakini alipokuwa na masaka na uoga alianza kusama. Wale wakisikia habari mbaya wanaanza kuogopa, wanaona kama wewe Yesu haupo, wanaona kama Mungu haupo, wanaona kama nguvu zako haziwezi. Hiyo roho ya masaka inayoletwa na Shetani, hiyo roho ya uoga, hiyo roho ya kuogopa inayoletwa na Shetani, na iamuru katika jina la Yesu itoke ndani ya watu wako, na iamuru katika jina la Yesu. Hiyo ni pepo na iamuru, hiyo ni pepo na iamuru katika jina la Yesu baada kushindwa, katika jina la Yesu baada kushindwa, katika jina la Yesu baada kushindwa. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa hiyo roho ya wasiwasi na uoga, shindwa hiyo roho ya wasiwasi na uoga. Fungua baraka za watu wako Baba. Bala gotorobosika radai. Biblia imesema ulituliza bahari, kila mmoja mahali anaona masaka, na atulie sasa apokee amani, na atulie sasa apokee furaha, na atulie sasa afunguliwe. Kama ni kazini mfanye msindi, ainuliwe kwa ajili wewe ni Mungu. Wale wanaompiga vita kwa kasi washindwe, washindwe katika jina la Yesu, washindwe katika jina la Yesu. Wale wanaompiga vita kazini kumtia uoga, Baba, katika jina la Yesu washindwe. Wanaompiga vita kule kwa biashara, Baba, yule ambaye amekuamini Kristo, Baba, hiyo roho washindwe katika jina la Yesu. Mungu, kwa hiyo biashara utawale, kwa hiyo kazi ya mikono utawale, kwa wokovu katika jina la Yesu utawale. Roho ya wasiwasi tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa kwa nguvu Baba, tumekataa roho ya wasiwasi na uoga, tumekataa hiyo roho yenye kuzuia neema na baraka, hiyo roho yenye kuzuia kuinuliwa, hiyo roho ya masaka haina mamlaka, hiyo roho ya masaka Baba, hiyo roho ya masaka Jehova Mungu tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya wasiwasi Baba ondoa, hiyo roho ya uoga Baba ondoa, hiyo roho ya masaka Baba ondoa, hiyo roho ya kuogopa wachawi Baba ondoa, hiyo roho ya kuogopa wachawi Baba ondoa, shindwa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuogopa maadui watu wako Baba, waondolee hiyo roho katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wainue, naomba Mungu wainue Jehova, kwa kazi zao wainue Baba, kwa njia zao wainue Mungu wa Yakobo, kwa biashara na ndoa wainue, Kila kona Baba wainue Mungu. Wale wako na wasiwasi hawatasomesha watoto Baba. Hiyo roho tumekataa, maana ni ya wasiwasi. Haina mamlaka hiyo pepo. Katika jina la Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Mungu ufungue njia zote, kwa sababu yeye ni Mungu. Kuanzia leo Baba, wale wote wameamini, nimeachilia baraka hizo ziingie kwao katika jina la Yesu, ili Baba kwa kazi wainuliwe, vizuizi mbele umeondoa kwa ndoa Baba wafunguliwe, kwa kazi ya mikono biashara wafunguliwe, kila kona wainuliwe, kwa wokovu wafunguliwe, shetani ashindwe katika jina la Yesu. Nimefunga hiyo maroho yote kuzimu. Baba, achilia neema na baraka. Nimewabariki na kuombea heri na baraka. Kutana na mahitaji yao Mungu wa Yakobo. Katika jina la Yesu Baba, naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na awalinde. Amen.
Nimeajiriwa shambani mwa Bwana wangu, anipendaye leo, kesho hata milele. Atanipa zawadi mwisho wa kazi yangu, atanipa zawadi mwisho wa kazi yangu, atanipa zawadi mwisho wa kazi yangu. Nimeajiriwa shambani mwa Bwana wangu, anipendaye leo, kesho hata milele. Atanipa zawadi mwisho wa kazi yangu, atanipa zawadi mwisho wa kazi yangu, atanipa zawadi mwisho wa kazi yangu. Na zawadi yangu taiona, na zawadi yangu taiona, na zawadi yangu tapewa na Yesu, na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Tukazane mwenzangu kuifanya kazi, Bwana wetu arudi patukute tayari. Kazi tuliyoachiwa tumeimaliza, kazi tuliyoachiwa tumeimaliza, kazi tuliyoachiwa tumeimaliza. Tukazane mwenzangu kuifanya kazi, Bwana wetu arudi patukute tayari. Kazi tuliyoachiwa tumeimaliza, kazi tuliyoachiwa tumeimaliza, kazi tuliyoachiwa tumeimaliza. Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa Pamoja na Yesu, tulioachiliwa pamoja na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na nani? Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Na zawadi yangu tapewa na Yesu. Wewe una nafasi kumsikiliza Yesu, anabisha mlangoni, atakaingie. Wewe una nafasi kumsikiliza Yesu, anabisha mlangoni, atakaingie. Aingie na akae moyoni mwako leo. Yeye alitufilia, sasa mpokee. Aingie na akae moyoni mwako leo. Yeye alitufilia, sasa mpokee. Daima una nafasi kuzifanya kazi zote, lakini Mwokozi Yesu atakaingie. Daima una nafasi kuzifanya kazi zote, lakini Mwokozi Yesu atakaingie. Aingie na akae moyoni mwako leo. Yeye alitufilia, sasa mpokee. Aingie na akae moyoni mwako leo. Yeye alitufilia, sasa mpokee.
Nataka kukuokoa leo siku ya wokovu, leo mwamini Yesu. Aingie na akae
Rohoni mwako leo,
yeye alikufilia, sasa mpokee. Aingie na akae
rohoni mwako leo,
yeye alikufilia, sasa mpokee. Hizi za neema zinapita kasi sana, kesho yake hukumuni utasikitika mno. Hizi za neema zinapita kasi sana, kesho yake hukumuni utasikitika mno. Basi sasa ingie
Yesu rohoni mwako,
awe Bwana na Mwokozi, akuokoe leo. Basi sasa ingie
Yesu rohoni mwako,
awe Bwana na Mwokozi, akuokoe leo. Sikilizeni na mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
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 Wewe sikilizeni na mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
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 Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele.